Usisahau kusubscribe, like na comment. Usisahau kusubscribe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe waheshimiwa wabunge ile biashara ya miongozo wakati wangu leo muipunguze kwa sababu nataka niongee mambo serious. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo humu ndani wako viongozi wote wa vyombo vya ulinzi na usalama. Unapokuwa na viongozi ambao mshahara na cheo kwao ni msingi kuliko utu na thawabu, Mheshimiwa Mwenyekiti, lawama mnazozipokea kutoka kwetu lazima zitaendelea kuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya upinzani na wabunge ilikuwa ni kutetea ustawi na maslahi ya jeshi la polisi. Badala yake wabunge ndani ya bunge wanaliongea jeshi la polisi kama ni kikosi cha mauaji. Kama hamwezi kuona hii sense kwamba taifa limepotea, kwamba wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi na opposition wakiongea wanalaumu jeshi la polisi, na jeshi la polisi linalaumiwa kwa sababu tumelipoliticize. Leo shughuli za siasa zimekuwa ngumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo niko upinzani. Kama lengo la upinzani, kama lengo la demokrasia ni Mbowe, Lema na Mwambe na Mbatia na walioko huku, hawa watu wanaweza wakaamua kurudi kwenye biashara zao. Yoyote anayefikiria kuua demokrasia kwa sababu ya ushindi wa chama chake ampendi mjukuu wake. Yoyote yule. Mkijua msingi wa demokrasia, hamuwezi kutengeneza mkakati wa kisiasa wa kuua demokrasia. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi sio maadui wenu. Leo hatufanye mikutano ya hadhara. Leo vikao vya ndani vimezuiwa. Polisi wamepewa amri, na kwa sababu wao wameapa kutekeleza amri, leo kazi ya siasa imekuwa ngumu. Tukimalizwa sisi, tukaondoka sisi, hiyo vita itahamia ndani yenu. Na nawaambia mwaka 2020 kuna uchaguzi unaokuja, kama sisi tutakuwa tumeshafukiwa, nyie hamtakuwa na kura ya maoni, mtakuwa na kura ya vidole. Imeonekana Songea na sehemu nyingine. Kulinda demokrasia, Mheshimiwa Mwenyekiti, haisaidii chama tawala, inasaidia the next generation of this country. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo wewe ni mwenyekiti. Hapa alikuwepo IGP Mangu, leo hayupo, leo yuko Sirro. Na kwa utawala huu Mwigulu, kesho unaweza wewe ukajikuta umekuwa DC, kama ambavyo Deputy DJS leo ni RAS, anaenda kukaa kwenye kikao ambaye RSO anakuwa bosi wake. Mjifunze ya kwamba tunavyotaka kuhimiza demokrasia, maana yake ni kwamba ni kwa ajili ya ustawi wetu. Mimi ni Mchaga, naweza nikaamua kuuza sumu ya panya, naweza nikaamua kuwa na hardware, nikaachana na siasa. Siachana na siasa kwa sababu sifikirii uchaguzi unaokuja, ninafikiria next election, next generation. Mheshimiwa Mwenyekiti, linda muda wangu. Katibu, nakuomba linda muda wangu. Na nyie mliopewa zawadi ya kurekodi, naomba hii video yangu niipate baadaye, kwa sababu siku hizi hamnipi video zangu.
Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Lema, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasema hivyo, Mheshimiwa wabunge, nyie mko wengi. Nyie mko wengi, nyie mna kura, nyie mna maamuzi, kuna mawaziri huko wa nyanja zote, saidieni hili taifa. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mtu analia. Tuna mashehe gereza la Arusha, tuna mashehe Dar es Salaam, tuna mashehe Songea. Unapoweka viongozi wa dini kwa miaka 4 bila kumaliza mashauri yao, unajenga enmity ya kidini. Hawa watoto wao na wajukuu wao waliokaa kimya hawana maana kwamba wamekuwa wajinga. Kuna siku wataamka, na siku wakiamka itakuwa ni hatari sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kibiti, nauliza lini tumeona jeshi la polisi limeita press conference ya kusema mambo ya Kibiti? Watu wamekufa, watu wanapotea. Hawa watu walitakiwa wapelekwe mahakamani, wasomewe mashtaka, wahukumiwe. Leo hakuna. Mimi ni Mkristo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaogopa uadui unaojengwa Kati ya Waislamu na Wakristo wako mashehe 85 karibu kule Arusha. Mwaka wa 4 watu wamekatwa miguu, upelelezi hujakamilika. Huu uadui unaojengwa, waheshimiwa, nyie mnaweza mkasaidia nchi hii. Nyie mko wengi, kuna mawaziri, kuna profesa, na namna ya kusaidia nchi hii ni kupuuza vyeo na mshahara against dignity. Dignity ni sababu kubwa. Dignity, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni sababu kubwa. Leo kesi ya kubambikizwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi najua Mbowe alikuwa anapewa kesi ya mauaji, Halima anapewa kesi ya uhaini. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Hakuna mbunge huku ambaye ana kesi. Kila siku unaona jeshi la polisi linapambana na vijana wadogo wa cyber crime. Kijana wa miaka 25 amemkosoa rais, mnakwenda mnamkamata, mnawapa polisi mzigo ambao ni unnecessary. Nchi hii ina matatizo mengi baharini, matatizo ya madawa kulevya. Siro anaanza kukimbizana na mtu ametwiti kwamba Rais Magufuli afanye vizuri. Msipomfundisha rais kukosolewa, hamwezi kupata. Mungu anakosolewa, ndio maana kuna Uislamu na Ukristo, itakuwa mtu. Mungu anakosolewa. Mjifunze kukosoana. Kukosoana, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni tiba, sio balaa.
Mungu hakosolewi.
Utaratibu,
Kuhusu taratibu,
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, nakushukuru sana.
It's emotional.
Pamoja na kwamba kanuni ya 64 kanuni ndogo ya kwanza haizungumzi jina, haizungumzii swala la imani la kumkosoa Mungu ama kutokumkosoa. Nakushukuru umeliweka vizuri, lakini mimi narudi pia kumkumbusha katika mjadala wake azingatie kanuni ya 64(1) sehemu ndogo ya D sehemu ndogo ya E, kwa sababu anapoendelea kuzungumza na kuchangia asihisi kwamba haya yote yanayofanyika yanafanyika kwa sababu Mheshimiwa Rais hashauriwi vizuri.
Sisitiza muda utakaposimama. Hivi nani chifu Ipalipita alikuwa nani CCM? Bado. Sawa, na mimi nafuatilia time. Anza na wewe Jenista mwenyewe, mwambie hata kuwepo hapo next time. Wakumbushe pia issues zinazotokea zingine marais wanashtakiwa na nini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba Mheshimiwa mbunge kwa mujibu wa kanuni hizo nilizozisema aendelee kuchangia kwa kuheshimu kanuni hizo ambazo zinaeleza vizuri mamlaka ya rais kikatiba.
Piga na katibu akipata nafasi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana utaratibu huo ufuate.
Boy.
Mheshimiwa Rais mtukufu, rais wetu asiyekuwa na makosa kabisa, niseme hivyo. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, Wakristo wenyewe wanabishana kuhusu imani. Catholic kunywa bia sio dhambi, Pentecoste kunywa bia ni dhambi. Huku ni kumkosoa Mungu. Unavyo challenge faith, maana yake Mungu anakosolewa. Waislamu wanamuita Isa, Nabii Isa, Yesu. Sisi tunamuita Yesu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa Mheshimiwa Lema kwamba Mungu anakosolewa. Wapo wanaume wanajigeuza kuwa wanawake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio mwenyekiti.
Unavyotafsiri wewe isiwe kwa jumla jamala, iwe ni wewe peke yako imani yako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Katani, napokea taarifa yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vile tafsiri ya neno ya imani ni pana, hata Jenista anatakiwa akiona tafsiri hiyo akae chini, kwa sababu ni pana sana. Nyie mnamuita Yesu Nabii Isa, sisi tunamuita mwana wa Mungu, na ni mgogoro. Hiyo ni kumkosoa Mungu. Lakini
Kuhusu utaratibu,
Mheshimiwa Jenista,
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana Mheshimiwa Lema atusaidie. Kwa mujibu wa katiba, sisi wote tuna uhuru wa kuabudu na kuwa na imani zetu.
katibu, tuza muda wangu, nimeongea dakika 3.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Lema asitufikishe katika misingi ya upotoshaji kwenye imani zetu. Kila mtu humu ndani kwa mujibu wa katiba ana imani yake na ana uhuru wake. Masuala ya kumzungumza Mungu kwa mtizamo wake anaweza kuyafanya mahali ambapo haturuhusiwi, anaruhusiwa kuyafanya huko anapoona inawezekana. Lakini hapa ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu katiba yetu hairuhusu mambo haya wanayotaka kuyazungumza, kwa sababu imani zetu zinasimamiwa na katiba, tunamwomba Lema
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuelewa mwenyekiti.
Ni sahihi kidogo, naamini kwamba kumkosoa Mungu kwangu mimi ni dhambi.
Sawa mwenyekiti.
Kwa hiyo atakayefanya hivyo mimi naona amefanya dhambi. Kwa hiyo kama unataka kuchangia zaidi, naomba uendelee.
Basi Mheshimiwa Mwenyekiti, Jenista namshukuru kwa sababu pia amekuwa mtetezi wa Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki sana. Basi ni naama kabisa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika 3.6 nimetumia, katibu usije ukaleta mambo yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, nachosema Mheshimiwa Mwenyekiti, nachokisema Mheshimiwa Mwenyekiti ya kwamba kuna matatizo makubwa katika jeshi la polisi. Nimesema wabunge wote hapa asilimia karibu 60 wana kesi. Wote wana kesi. Wote wapinzani wana kesi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo yanaongewa na wabunge, lawama kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi likiwa imara sio kwa faida ya Chadema wala CCM, ni kwa faida ya generation ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwa mbunge ni thamani kubwa. Kuwa mbunge ni thamani kubwa. Mbunge maana yake unawakilisha wananchi, unatunga sheria kuhusu nchi. Nilisema bunge lililopita, wabunge wote mlioko hapa asilimia 70 hatukuwa wote temu iliyopita. Tunapotunga, tunaposimamia maadili na integrity ya jeshi la polisi, tushikamane pamoja kujenga jeshi imara ambalo hata kama wewe sio mbunge litakupa nidhamu. Hata kama wewe sio rais litakupa nidhamu. Sasa jeshi la polisi leo lina lawama nyingi. Mimi nimekaa magereza miezi 4 na siku 16, nimeona mambo ya kutisha. Nimeona watu wanaishia magereza. Leo polisi kupata dhamana ni mpaka uka-apply habeas corpus mahakamani. Leo polisi beli haipo. Sasa kuna chuki inajengwa kati ya polisi na wananchi. Na ndio sababu leo Mheshimiwa Spika alisema mbona Siro alivyotajwa makofi ya kupigwa upande huu, sio upande huu, huko nje wapige makofi wakimwona polisi. Kwa sababu gani Mheshimiwa Mwenyekiti? Marekani ukimwona polisi unaomba kupiga naye picha. Hapo ukimwona polisi unakimbia. Unakimbia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachosema ni kwamba waheshimiwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi,
Mheshimiwa Lema, naomba uendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachosema waheshimiwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wabunge, ninawaomba sana, hakuna kazi muhimu tutakayofanya kama ya kujenga integrity ya jeshi la polisi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia undani kabisa, jeshi la polisi wao wenyewe wanaharibiwa na sisi wanasiasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo kuna uadui kati ya raia wa kawaida na jeshi la polisi. Unasikia mtu ameuawa Mbeya, mdogo wake Heche amepigwa kisu akiwa anapigwa kwenye gari ya polisi. Wanaenda kutupa mwili. Wanaenda kutupa mwili, bodaboda ikaona. Bodaboda imeona Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wakasema, wakapiga kelele. Bado dakika 5, Mheshimiwa, mida zangu dakika 10 bado Mheshimiwa, naangalia saa Mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nachosema Mheshimiwa Mwenyekiti, yuko hapa IGP. Wako hapa IGP, ushauri wangu ni huu. Mimi nimekuwepo bunge hili. Nimeona bunge hili likisema seti ya Binda zile pesa za IPTL zilikuwa ni mali binafsi. Nimeona bunge hili wakisema asulubiwe. Kabla jogoo halijawika mara tatu. Hawa watu hao wanaokutuma kazi leo, kuna siku watakuning'iniza. Ushauri wangu ni huo. Sio kila maelekezo ya kuumiza watu mnachukua. Lissu kapigwa risasi hapa. Waziri, naibu waziri Kalamani anang'oa CCTV kamera kwake kuondoa ushahidi. Beni Sanane kapotea, Azori kapotea, maiti zinaokotwa mchangani. Mwigulu waziri anasema hizi maiti zimeuawa na watu wasiojulikana. Kama wewe ni waziri wa mambo ya ndani, kama kuna IGP, maiti zinaokotwa zaidi ya 1000, huwezi kujua aliyeua, unakaa ofisini kufanya nini? Nenda kauze mandazi.
Usisahau kusubscribe, like na comment. Usisahau kusubscribe.